Huku ikiwa imesalia michuano miwili kabla ya kulikunja jamvi la ligi kuu, Gor Mahia na Ulinzi Stars iko katika kinyang'anyiro cha kutoa taji hili. Gor Mahia wanashikilia kwamba iwapo Ulinzi watajikwaa tu, basi watapata pigo ambalo watalisahau kwa muda.
Hatuna pressure ya kutoka mahali popote, lakini pressure ni sisi wenyewe tunajipatia. Lazima tushinde kila mechi ile tumebaki nayo.
Kando na hayo, marufuku iliyowekwa katika uga huu wa City sasa imeondolewa na kocha Zedekiah Zico Otieno kusita kutoa hisia zake.
Unavyojua, tunang'ang'ania na Ulinzi kuwa namba 1 kwenye ligi, na wao wanacheza kwao, ambayo ilikuwa ni advantage kwao na kwetu ilikuwa ni disadvantage, lakini sasa tumerudi nyumbani na hope tutapata matokeo mazuri on Saturday. Sielewi kwa nini walipiga marufuku City Stadium, kwa sababu hata ukiangalia makosa yaliyotokea ikutokea City Stadium, alafu pia ukiangalia hapa Nairobi tuko na viwanja mbili tu zile zinaweza watoshea mashabiki wa Gor Mahia. Kwa hivyo ilipopigwa marufuku uliona ni shida, kwa sababu hata tumejaribu SHA wamekataa kutupatia uwanja, tulijaribu Thika wamesema polisi wao hawana capacity ya ku accommodate fans wa Gor Mahia.
Gor Mahia ilimaliza katika nafasi ya 5 msimu jana, na tangu Zico atoe hatamu za uongozi mambo yanaonekana kuwa nywee kwa timu hii. Watachuana na Sony Sugar katika uga huu wa City, huku Ulinzi Stars wakigaragazana na Red Berets watakaopania kutoa ushindi ndiposa wavunje karamu ya Ulinzi ya kujaribu Watachuana na Sony Sugar katika uga huu, huku Ulinzi Stars wakigaragazana na Red Berets watakaopania kutoa ushindi ndiposa wavunje karamu ya Ulinzi Stars na kutoa na kujaribu kufufua matumaini ya kusalia ligi kuu.